Bana Dogo Pepe.
Naam, boss.
Kwema?
Kwema kaka.
Bana, tumezoea kuita Dogo Pepe. Majina yako kamili ni nani?
Mimi jina kamili naitwa Abdul Yusuf. So jina la Pepe ni jina la sanaa. Na kipindi hicho nilikuwa nafanya sanaa ambayo hata jina nilikuwa sijajiita. Kwa hiyo wana tu ndo wamenipachika, walikuwa wananiita Dogo Mapepe.
Dogo Mapepe.
Yeah, Dogo Mapepe. Sasa mimi nika twist kidogo ndo nikajiita Dogo Pepe.
Miaka zaidi ya 15 kwenye game ya comedy. Tena sio comedy tu, stand up comedy. Pengine mtu anatamani kuelewa Dogo Pepe sanaa hii aliianza mwaka gani haswa?
Kwa mwaka mimi nadhani kama 2014, 13 hivi. Yeah, 14, 13, kitu kama hicho. So Yeah, na hiyo nimeingia tu kimasiala masiala kwa sababu mimi nilikuwa naimba.
hiyo ndo rasmi majukwani.
Nilikuwa naimba muziki. So baadaye nikaona tangazo la The Comedy ile Bongo Star Search, Comedy Search ile. Wale wakina nani wanaita Yeah.
East Africa TV.
Waliotoka kina Joti sasa wakawa wanataka wengine. Sasa mimi nilipoona tangazo ndo nikaenda pale. Ila nimeenda tu kushow love, lakini sio ile yani kwamba kwenda kukusudia kufanya. Lakini
Bado ulizaliwa kina Kiwewe, kina nani?
Yeah, nimejitahidi, nimefanya mpaka final. Bahati mbaya nimetoka, wamebaki wale sita. Nikaona kumbe hichi kitu naweza. Ndio hapo story kaanza hapo. Kasema acha nikikazi. Hata hiyo Dogo Pepe, Mapepe nimepata pale.
Dogo Mapepe imezaliwa pale.
Eh.
Sawa sawa.
Ndio nikakutana na Evans Bukuku. Ndio tukaanza sasa Yeah, ndio tukaanza safari hiyo.
Mzee wa punchline. Sawa sawa. Bana, game ya uchekeshaji wima unaweza ukaizungumziaje kwa Bongo Bongo sasa hivi?
Kibongo bongo game la uchekeshaji wima ambao watu wanaita stand up comedy ni tough kiukweli, na inahitaji uthubutu wa hali ya juu, kujitoa. Game hii halina hela, umeelewa? Ila sema watu tu wanajiongeza baadhi kwamba wanafanya maklipu, wanapata masponsa kwenye klipu, wengine wanafanya ma YouTube ndio hela inaingia. Lakini hata hivyo hivyo wa stand up wanafanya ma MC kwa ajili ya ile kufurahisha kwenye harusi, kwenye party, unajua. Lakini stand up yenyewe haina hela. Otherwise hawa sponsor waseme tutie mzigo kama bahati ndio hivyo. Sasa kama mtu anafanya hapo haoni hela, mwisho wa siku anakata tamaa. Sasa wengi sana wanafanya wanaangukia kwenye ma sketch, wanafanya maklipu huku hawafanyi material, hawaandiki, wengi wanakufa majukwani, unaelewa? So kutokana na ile information ya kufanya hicho kitu, kukipambania, energy inashuka. Kwa tasnia sasa hivi ya stand up inaenda hivi, umenielewa? Tofauti na huku. Tumeona majukwaa makubwa sasa hivi hawafanyi kama mwanzo da, umeelewa? So siyazungumzi kwa ubaya, lakini naona ile energy sio kama zamani, Yeah, kwa hiyo kuna kitu lazima tuwekeze comedy club, umeelewa?
Sio kama mwanzo.
Material watu waandike, comedy club ziwe nyingi. Mimi nimeenda South Africa, kuna comedy club. Mimi nimefanya show 24, nimekaa wiki nimefanya show 24 kwa siku, nafanya show 5, lakini hizo club hapo wanafanya kama bendi, huko wanafanya, huko wanafanya, huko wanafanya. Hiyo yote kwa sababu gani? Stand up imeendelea. Lakini hapa hakuna comedy club, inaweza kakawa ni punch tu. Punchline, wewe nenda kote, punchline ndio comedy club. Nyingine na hawa nini? Blue Monday.
Monday.
Wanafanya, wamejitahidi. Sasa hivi unaenda mwaka sasa. Lakini comedy club nyingi zinakuja wiki mbili zinakufa. Lakini hizo nilokuambia Punchline, Blue Monday, hizo zimeishi mpaka leo. Kwa hiyo zingepatikana hizo kama 8, 10, yani mtu anakuwa wazi hapa, anajaribu material yake hapa hapa, mtu anakuwa strong, akifika kwenye show kubwa anaua.
Kwa sababu anakuwa amefanya mazoezi ya kutosha.
Yeah, lakini sasa hivi watu wafanye mazoezi, hawaandiki, wanachukulia poa.
Bwana, hebu tupe sasa experience, umeenda South Africa na nchi nyingine nyingi umeenda. Tupe experience tofauti na South Africa, nchi gani nyingine ambayo umefika na umeona wako vizuri kwenye comedy?
Mimi nimeenda South Africa, Na Kenya. Hizo nchi zote wako serious na hicho kitu. Hapa kati nitaka niende Marekani, sema ndo mambo akawa mengi, ndo kama hivyo hivyo vitu vitokea. So kiukweli imesimama, lakini nimepata bahati ya kuwaona hawa wa Kenya na hawa wa South Africa wako serious kweli na hii fani, yani oya, watu wanaekeza, wakakwambia panda hapo mwisho masaa 2, fanya masaa 2, mwisho dakika 5 5, ukizidisha wakuiti tena.
Wanaona wewe mieyusho.
Eh, unaona huyu mwamba vipi, mbona anaita salau? Yaani wakakwambia saa 1 ufike hapo, ufike kweli, si umeelewa? So kule watu wanaandika, kila mtu ana notebook, umeelewa? Eh, wako serious na jambo hapo, wanafanya huko, wanafanya huko, wanafanya. So nimeona hata nilivyoenda kule nikaona da, watu wako wana energy na wako serious kweli. Huku mtu anachukulia eti kwamba mtu anafanya naye anataka kufanya, akiona hamna hela anaona kama anapoteza. Kule watu waangalie hela, wanaangalia kwanza kipaji kinakuwa, mtu anaekeza, angalie hela, yaani ana future baada ya miaka 2 3 itakuwaje?
Awe mtu mkubwa.
Yeah, lakini sasa hivi mtu anaangalia pesa, afanye kazi apate pesa. Haiwezekani, yaani haiwezekani kwa tasnia hii. Mimi nawaambia, ukiona mtu anakwambia mimi na hela, huyo hela aidha anawapiga wasanii wenzake, aidha anazidisha namba. Tasnia ya comedy hamna hela.
Ah, kwa hiyo kumbe mtu akisema anapiga hela kwenye comedy, ujanja ujanja ni mwingi.
Ujanja mwingi. So kwa mfano hela imekuja, wasanii wapo wa 30, si umenielewa? Sponsor labda akajazia tu nauli na nini na nini, inakuja kugawa, labda wasanii wanapata hela tu kidogo, au asiwape kabisa, si umenielewa? Lakini yeye faida kwake yeye ndio inamuongezea.